Ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Tasoma tena kitabu cha Ufunuo wa Yohana aya ya 20 na ule mstari wa 11. Biblia pia maandiko matakatifu yanasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Mstari wa 12 Biblia inasema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawa sawa na matendo yao. Maandiko matakatifu yanatufundisha. Kwanza kabisa, Mtume Paulo anamwandikia waraka Tesalonike, anawaambia kwamba kwanza, ndugu zangu, hatutaki msijue habari za wale waliotutangulia, yaani waliolala katika Kristo, waliolala mauti, kama vile ambavyo wengine wanakuwa wamekosa matumaini. Hapa Biblia inajaribu kutufundisha kwamba liko tumaini katika maisha ya Mungu au maisha ya Yesu Kristo. Liko tumaini katika kufa kwa njia au kupitia ama kifo kikikukuta ukiwa na Yesu. Kwa sababu siku utakapokuwa unaondoka duniani, kama utaondoka ukiwa hauna hilo tumaini, ndipo kitabu cha Ufunuo anasema kwamba kisha vikafunguliwa vitabu, halafu kitabu kimoja kikaletwa pale, kitabu kile kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha matendo. Mtumishi wa Mungu jana alitufundisha akasema, heri wafu wafuao katika Bwana tangu sasa. Heri wafu wafuao katika Bwana tangu sasa. Mbele anasema kwa sababu matendo yao yanafuatana nao. Duniani tunaishi, tumepewa kwa muda. Yaani alihubiri jana mtumishi wa Mungu anasema kwamba duniani hapa sote ni wapangaji. Mpangaji huwezi kupanga kwenye nyumba ikawa nyumba yako, unapanga kwa muda. Huwezi kusema hapa nimepanga ukaanza kujitawala ukasema napanda mgomba barazani, napanda mgomba hapa sebuleni. Huwezi kujitawala. Siku zote wapangaji wanaishi kama wapangaji. Yako mambo hatatakiwa kuyafanya kwa sababu ni mpangaji, anatakiwa kupewa mwongozo na mwenye nyumba. Na sisi kama wanadamu tumewekwa duniani kama wapangaji, na ndio maana Mungu anatuletea baadhi ya sheria ya kwamba kwa kuwa sisi ni wapangaji tusipite hapa. Chakula usipikie barazani, chakula usipikie sebuleni, chakula pikia pale, sawa sawa na vile ambavyo neno la Mungu linatukataza baadhi ya vitu kwa sababu sisi ni wapitaji na siku moja tutakwenda kuonana pale. Ndipo Biblia inasema kwamba vitabu vitaletwa, kitabu kimoja kitafunguliwa. Mambo kama haya ni rahisi kuyaona mepesi hivi kwa kawaida, lakini omba yasikukute. Ndugu yetu Messi amemaliza mwenye. Sisi bado tumepanga, bado tuko na hii ni safari ya wengi. Biblia inasema kwamba sio wote watakaolala mauti, manake wengi pia tutalala mauti mpaka Kristo ajapo. Sote ni wapangaji. Unaishije maisha yako? Wewe ni mpangaji. Je, unaenda kupikia chumbani ambako mpangaji mwenye nyumba amekukataza? Na laiti ukienda kupikia hapo mwenye nyumba atakufukuza. Na hivyo ndivyo Biblia inasema kwamba vitabu vitaletwa, na kitabu kile kimoja kitaletwa ambacho kina majina ya watu walioandikwa mule. Kitabu kile kina majina. Wewe swala kujiuliza, mimi na wewe ambaye tuko hai unanisikiliza hapa, ya kwamba jina lako limeandikwa kwenye kitabu gani? Kwa sababu pana vitabu pale vya matendo. Haijalishi unaishi kwa siri kiwango gani, Haijalishi unaishi maisha ya dhambi, unasema kwamba mimi ni binti, nafanya kauzinzi kidogo, wazazi wangu hawajui. Wazazi hawajui, lakini Mungu aonaye sirini anakuona. Na ukikumbuka ya kwamba iko siku utapita hapa na jina lako linaandikwa mahali fulani. Kwa maisha yako unavyoishi ndivyo unavyozidi kulikoleza lile jina. Unapoendelea kuwa malaya unakoleza jina la kwenda kwenye jehanamu ya moto. Unavyoendelea kutenda mema unaandika jina la kwenye kitabu cha uzima. Anasema katika Mhubiri 12 na ule mstari wa 14 ya kwamba kila kazi na kila neno la siri au kazi ya siri, ikiwa je njema au mbaya, neno likiwa jema au baya, litaletwa hukumuni. Kwa nini? Mungu hana siri. Unaweza ukawa ndio mimi naitwa Mkristo, mimi ni Mkristo, lakini maisha yako jina halijaandikwa. Unasema mimi ni mlokole, naenda kanisani, nabeba Biblia. Tiketi ya kuingia pale sio kuitwa mlokole. Tiketi ya jina lako kuandikwa kwenye kile kitabu sio kuitwa askofu, sio kuitwa mchungaji. Sema mimi ni mchungaji au pastor, kwa hiyo nikifika pale nitapishwa mlangoni kwa sababu ni pastor. No. Ukifika, ndio maana Biblia haijasema kwamba vitafunguliwa vitabu vya waliokuwa wachungaji, hapana. Vitafunguliwa vitabu waliokuwa madaktari, hapana. Waliokuwa wanajeshi, hapana. Kitabu ni kimoja cha matendo. Ulikuwa mzee wa kanisa, ulitenda nini? Ulikuwa ni mchungaji, ulitenda nini? Ulikuwa ni muumini, ulitenda nini? Ulikuwa daktari, ulikuwa na cheo gani? Uliishije? Maisha yetu ndiyo majina yetu. Maisha yako unavyoishi, hata uwe mjanja, na ndio maana ujanja wa mwanadamu unakomea hapa. Leo hii dada yetu, ndugu yetu, tukimwita haitiki. Wewe unatafakari, mimi natafakari, siku moja nami nitakuwa siitiki. Nami nitakuwa siitiki, hata mniite mtalia, mtalia. Wakati mmoja niliimba wimbo fulani nikasema, siku ya kifo nani atanisaidia? Ndugu zangu watalia, lakini sitaweza kusikia. Pamoja na machozi tunayolia, machozi yetu yawe katika matumaini ya maisha yako. Sio tu tumaini la kwamba huyu ndugu yetu ndio tutakwenda kukutana naye kule. Tumaini lako wewe liko wapi? Tumaini umeliwekea kwenye nini? Tumaini umeweka kwenye pesa? Ni baba, ni mama au ni mzee fulani? Unakuta unaishi, unamtesa mke wako, unaandika jina, unakoleza jina baya la jehanamu. Unasema nikichoropoka kwenye ndoa mke wangu hatajua. Mungu yeye anakuona. Unasema wazazi hawatajua, naenda kuzini kidogo tu, hawatajua. Mungu anaona, na iko siku utaondoka, iko siku tutaondoka. Na maisha hata uishi dhambi. Aliimba mwimbaji mmoja akasema, hata ukienda kufanyia dhambi baharini, jicho la Mungu linapenya mpaka ndani ya bahari. Na vitabu vikafunguliwa.
Amen.
Halafu kitabu cha matendo kikafunguliwa.
Amen.
Ndugu yetu amemaliza mwendo. Mimi na wewe tunafanya nini? Tunaishi kwenye kizazi ambacho wanadamu neno au jambo linalohusu Mungu liko mbali. Usione hata ajabu, tuko kwenye msiba hapa, neno la Mungu linaendelea, utakuta watu wanaendelea kuna habari za mpira. Nini? Tuko kwenye kizazi cha hatari. Mtu unasikiza anasema wako na mipira huko wanaendelea na habari. Nini? Tumefika level mbaya. Wako watu mlianza vizuri na Mungu, mliwahi kuokoka, lakini baada ya kuona wengine wanasema, mbona mlokole naye anazini tu, mbona tuliona mchungaji yule ameanguka amezini tu, mbona tuliona na askofu, mbona tuliona na nani. Basi kwa sababu hiyo na wewe unasema ngoja na mimi niishi hivi. Mpendwa, simamia moyo wako, kwa kuwa kuna siku utaondoka. Hata kama ukiona walokole waliokuzunguka wote wanaishi vibaya, wewe geuka, sema mimi ninataka kumaliza mwendo peke yangu, kwa sababu ulizaliwa peke yako, utakufa peke yako. Hata kama ulizaliwa mapacha, atatangulia mwenzako. Na hata kama mkifa siku moja kwenye ajali, sekunde ya kufa huwezi kujua mwenzangu atakufa saa ngapi, ikiwa wewe umetangulia. Kwa nini ufe moyo kwa sababu ya walokole unaowaona mtaani? Usichukue neno la Biblia inasema kwamba nyakati za mwisho kutakuwako na nyakati za dhihaka. Watu watakuwa wanasema, nasema Yesu anarudi, anarudi lini yeye? Yesu anarudi, anarudi nyie. Lakini siku kibano uko ICU utaona kwamba Mungu nisaidie. Akusaidie wapi? Umepata ajali haraka, we Mungu yuko wapi? Si ulikuwa unamtukana kwenye vilabu huyu? Ulisema acha nielewe kidogo, acha tunielewe kidogo, Mungu mwenyewe atanisamehe, nitaenda kusamehewa. Biblia na maandiko matakatifu katika Ibrania 9 mstari wa 27 anasema Anasema na kama vile tulivyowekewa kufa mara moja, ndugu yetu ameondoka mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Hakuna discussion. Hayo ni maandiko matakatifu. Acha porojo porojo za watu. Maandiko yanasema baada ya kufa ni hukumu. Unaishije? Usikate tamaa kwa sababu ya dunia. Leo tunaishi kwenye dunia ambayo mambo ya ushoga yanazidi kutamalaki. Simama na Mungu, usigeuke nyuma, ili tumalize mwendo salama. Ili usiangalie mpendwa mwenzio hataki kuomba, wewe nenda kaombe. Analeka kwenda kanisani kufanya ibada, nenda kafanya ibada. Na kama maisha yako bado ni machafu, unapoona ndugu yetu ametangulia, amini siku moja na wewe utalala hivi. Hapo ndo unatafakari, nitakapolala hivi mimi mama, mimi binti na ubinti wangu. Hapo ndipo utakapokuja kuona wale wanaume ambao walikuwa wanakuita umbo namba 8 hawakuiti tena. Walikuwa wanakuambia wewe demu vipi, uko wapi, vipi demu, hawakuiti tena. Ulikuwa unaweza kutembea ukainua vidole namna hii juu ukatikisa mabodi, lakini wakati huo hutaweza tena. Walikuwa wanakuita mrembo, hutaitwa mrembo tena. Swali la kujiuliza ni kwamba wakati huo ukifika, maisha yako yatakuwa katika tumaini la namna gani? Tumaini lako litakuwa wapi? Hata wanaume waliozini nao wote nao watakaa mbali, hawawezi kuja kukumbatia tena. Leo ndugu yetu tunaumia, tunalia, tunatoa machozi, tunaenda kumwacha hapo, wote tunarudi, anabaki peke yake. Tunaumia. Hivyo ndivyo hata we, na uzuri, hata uwe na tabia gani, ukiondoka tutalia. Kikubwa ni jina lako limeandikwa wapi. Cheza cheza duniani, lakini hakikisha dunia inakwenda kuisha, jina lako litakuwa limeandikwa kwenye kitabu cha aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimemaliza. Lakini pia huwa tukimaliza kuhubiri tunatoa nafasi ya mtu kumrudia Mungu. Ikiwa uko unataka kumrudia Mungu, unaweza kapita mbele. Ikiwa mtu unasema mimi nami nataka nianze maisha mapya kwa sababu ndugu yetu ameondoka katika tumaini la wokovu, akiwa ndani ya wokovu, mimi na wewe tutaondoka katika mazingira gani? Ikiwa upo, njoo. Ikiwa upo, njoo. Usiogope watu. Na hata sikio utakuwa peke yako kama ndugu yetu alivyokuwa peke yake hapa, na utakuwa peke yako. Peke yako. Biblia inasema ukinionea haya mbele za watu, nami nitakuonea haya mbele za malaika wa Baba yangu. Maisha ya wokovu ni kama